Kefa mzee wa fakti, uliona mchezo wa dabi, ni kawaida kabisa kwa Simba na Yanga kuwa na mchezo wa aina ile, au wewe ulikuwa unaona kuna kitu kilipungua au kiliongezeka kutoka kwa watani wako wa jadi hawa Simba?
Mimi cha kwanza kabisa nipende kuwapongeza Simba Sport Club. Kiukweli walikotoka, walipo na wanakoelekea. Kwanza wanakoelekea na kuona, na walipo wanapaona, na walikotoka nimekuona. Kwa hiyo hapa walipo wako sehemu nzuri sana. Japokuwa mimi nataka niwa motivate, niwahamasishe kwamba ndugu zangu, hii njia walioichagua ni njia nzuri sana. Isipokuwa hii njia walioichagua inahitaji uvumilivu. Umeona, hao wachezaji wote walio select ni wachezaji wazuri, wanahitaji muda. Umenielewa? Hata ukiangalia jinsi walivyocheza kwenye ngaoyajamii na walivyocheza jana kwenye dabi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, unaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Isingelikuwa ule uzembe wa kijili ambao sisemi uzembe, ni bahati mbaya, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anapenda kujifunga. Hiyo inatokea from nowhere, unajifunga kama alivyojifunga Mzize. Hakupenda. Lakini vile vile niwapongeze kwamba Simba inakuja. Ile Simba ambayo watu wengi tunaitarajia. Sisi Yanga tumeshinda, tunafurahi, lakini tunajua kabisa bana, huu mchaka mchaka wa Simba kama watakaa hivi hivi hawataparanganyika. Kiukweli tunakoelekea huko, hata huu mtiririko wa kupiga goli 4, wa kushinda mara nne mfululizo, mimi nafikiri unaelekea kwenye ukikomo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hivi, mashabiki wa Simba waendelee kuwa kitu kimoja. Ni kwa bahati mbaya sana wamekosa ile management nzuri ya kuwaongoza. Umeelewa? Kwa sababu leo kama mtu kama Magoli ambaye tunategemea ndio kiongozi wa klabu ya Simba ambaye anawasajili wachezaji wakina Kamara wala wameletwa na mzee Magoli. Sasa huyo huyo Magoli ambaye tunategemea, kwa sababu kazi kubwa ya kiongozi ni kukusanya watu na kuwa sehemu moja. Sasa kazi ya kiongozi sio kuwatawanya watu au sio kuwabagua watu. Lakini leo kiongozi, unavyoona kiongozi anakuja kwenye public, anakuja kumfedhehesha mchezaji ambaye anamwaga damu, jasho na damu kwa ajili ya kuipambania klabu, anakuja kumfedhehesha kwenye public. Kiukweli mimi kama mimi angekuwa ni kiongozi wa Yanga, mimi ningeenda kwenye vyombo vya habari, either ningeenda pale pale au ningemfesi kumwambia, kwa sababu hichi alichokifanya Magoli ni utoto na hakipaswi kuvumilika. Na kwenye mpira wa Tanzania hatuhitaji viongozi wa kariba ya aina ya Magoli. Umeshaelewa? Kamara amefanya kazi yake, kwa sababu sisi tunazungumza tulikuwa kwenye majukwaa na kina William, lakini yule ambaye alikuwa golini, kwa mfano kama Kamara, yule Kamara hili goli amelipa kisogo. Sisi tupo kule majukwani tunaangalia mpira, tunaangalia goli, tunamwangalia Kamara. Je, tunauliza swali, ingetokea ule mpira umepigwa, Kamara amekosa kuufuata na Chama ule mpira ameupiga umeingia kwenye rangu, sasa hizi tungekuwa tunazungumza nini? Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lile kosa amelifanya Kamara. Angelifanya Manula kosa kama lile mpaka saa hizi wakina, kwa sababu William nimesikia anataka kupanga genge wakampige mawe nani, wakisema lile kosa angekuwa amefanya Manula, walitaka wakasema yani ile kosa angekuwa amefanya Manula basi kwanza sio duka, walitaka kwenda kupiga mawe. Lakini mimi namshukuru Mungu amefanya kosa mtu ambaye wanamwamini. Na nirudi pale pale hata kwa Manula. Manula sio duka. Isipokuwa tukubaliane kwamba kwenye ile mechi ya 5-0 Manula, wachezaji wote wa klabu ya Simba walikuwa wamezidiwa. Ndio maana ile mechi ukimwangalia Kapombe alisababisha mistake tatu, Mohamed Hussein alisababisha mistake si ngapi, Inonga alisababisha mistake, Fondoh Malone alisababisha mistake. Kwa tukubaliane, unajua kitu ambacho Simba Sport Club hawataki kukubali. Mimi ni mwanamichezo na mimi mzee wa fact, nazungumza fact. Mwaka 2020 sisi tulikuwa na Ipe, tulikuwa na Molinga. Simba walikuwa wamekamilika kila eneo, wana Rally Bwalya, wana Chama, wana Kagere.
Lakini walikuwa wanashindwa kuwafunga.
Walikuwa wanashindwa, lakini sisi wenyewe Yanga Afrika mziki wao tulikuwa tunaukubali. Mimi mwenyewe mpira nilikuwa naangalizia dirishani, yani naangalizia, yani kukaa kwenye banda umiza, yani naona kama, yani naona mpaka kiwewe. Lakini leo tumebadilika, imekuwa vice versa. Wao ndo wanalia, sisi tunacheka. Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Simba, hakikisheni mnaenda kusajili wachezaji wenye level, wenye experience, wenye sifa za kuchezea Simba Sport Club. Mimi pale sijamuona mchezaji either, yani kwenye kile kikosi cha Simba ukisema chagua wachezaji wawili wa kwenda kukaa benchi klabu ya Yanga, sio kucheza, kukaa benchi kwenye klabu ya Yanga ni Mavambo na yule Kamara. Umeshaelewa?
Hao tu basi.
Au tu yule hawa hata na, yani nisikufiche.
Hawa hujamuona
Yaani ndio maana saizi nataka nimwambie hata Engineer Hersi, saizi kule Ivory Coast hakuna wachezaji, atafute chaka kwa kwenda kutafuta wachezaji.
Ateba?
Kama nisikilize, kama kweli Charles Ahoua Ni MVP wa Ivory Coast. Ndugu zangu, sasa Ivory Coast wachezaji wameisha, na MVP wa mara ya mwisho kumuona ni Pacome Zouzoua, lakini hao wengine waliobakia ni matakataka kama matakataka mengine. Yule Ateba, yule Charles Ahoua ni mchezaji wa kuchezea Namungo, ni mchezaji wa kuchezea Lipuli, ni mchezaji wa kuchezea Geita Gold, za kina Pamba, nini, ni mchezaji wa hadhi ya chini. Na mimi najiuliza, hivi kweli Ivory Coast wamekosa kweli MVP mpaka wanaenda kuwa MVP Charles Ahoua? Yule Ateba namkubali, ni mchezaji mzuri, lakini si mchezaji wa kwenda kucheza kama klabu ya Yanga. Yaani yule Ateba naweza kusema kwenye kwenda kuokota mipira labda ile Yanga inayotoka nje anaweza katusaidia, lakini sio kwenye kucheza. Kwa sababu kama kweli striker yeye na goli, umeshanielewa? Sio yeye na goli, yeye na lango. Pale alikuwa na option hizi mbili, kumpa Kibudenis au kumpiga chenga, kama mfano kama Pacome anakuacha kama ile. Ulimuona Pacome ile siku ile mechi dhidi ya Belouizdad, alichokifanya ile goli alilofunga Musonda. Alikimbia akakimbia akamchukua golikipa akampiga akamchenga beki akampa Musonda, Musonda akamalizia. Ndivyo mchezaji mkubwa anavyotakiwa kuwa vile. Yule Ateba, wewe ukiona si ya Belouizdad, sema toka Belouizdad Algeria, si ndivyo? Ukiona wale wamemwacha mchezaji, ujue kabisa huyo mchezaji hana hadhi ya kuchezea ligi ya kwao. Sasa yule mchezaji wamemwacha kule, hawa wazee kina William wazee kuokota okota wachezaji wamemuokota, wamemleta pale. Yeye na goli anashinda hata kumpa Kibudenis. Mchezaji anashangaa shangaa mpaka mchezaji golikipa Diarra, na Diarra juzi amefanyia mazoezi kwenye Noah. Manake amefika saa 8 mchana. Saa 8 mchana Ally Kamwe ameenda kumchukua airport. Kwa hiyo kule kwenye buti la Ally Kamwe wamefungua vile vitanda, amejilaza, wakawa wanamrushia rushia mipira. Kwa hiyo ile fitness ya golikipa Diarra ameipatia kwenye Noah na ameenda kwenye mechi amepata clean sheet. Kwa hiyo nasema hivi, ukiangalia kwenye fact, Simba amecheza michezo 11, Yanga amecheza michezo 11. Mpaka saa hizi tangu hii ligi kuu ianze kwenye ngaoyajamii.
Ndio.
Ndio Simba amefunga michezo miwili na amepata sare moja. Yanga mpaka saa hizi amepata ushindi kwa 100%. Narudia tena. Yanga tangu ile michezo ya Azam ilikuwa inaonyesha michezo 15, si ndivyo? Tumecheza michezo 15. Tumefungwa mchezo huu mmoja.